Njoo ushuhudie Bwana. Pigie Yesu makofi. Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sehemu niliyotokea, nilikuwa sijisikii vizuri, hata kutembea nilikuwa nashindwa. Lakini Mungu ameweza kunitendea miujiza na sasa hivi mimi ni mzima katika jina la Yesu.
Pigie Yesu makofi. Pigie tena Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ubarikiwe.
Napenda kukazia kwenye ushuhuda. Ile siku shangazi alokuja hapa baada ya maombi, kitendo cha kutoka hapa alipofika nyumbani kwake, cha kwanza kabisa aliingia kwenye mashamba yake na kuanza kulima. Baada ya hapo akachukua nguo akafua. Baada ya hapo akaendelea shughuli zake zote ambazo alikuwa hawezi kufanya, kwa sababu hawezi kufanya chochote. Ina maana hata kutembea alikuwa anatembea kwa kuinama, alikuwa yani au apate msaada hata kwenda chooni. Lakini kitendo cha kutoka hapa akanipigia simu, mwanangu, yani nimetoka hapo kwenye maombi, nimefanya kila kitu mwenyewe.
Ngojea kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kumwambia ngoje kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa nini? Nakumbuka siku moja Miriam ananiambia shangazi yangu anaumwa mpaka anatambaa. Hawezi kufanyeje? Kutembea, anatambaa. Sasa mchungaji, unaona kama ukifika kule ukamwambia siendi, ila mwambie aje wapi? Akawa mnyenyekevu naye akaja na tukaomba. Anaambia pingili zina nini? Zimesagika za mgongo. Zimefanyeje? Ilikuwa tayari ni mtu akutakiwa alale wapi? Kitandani, lakini sasa Mungu amemuinua na anampa na ndivyo amepona na atakuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mama mmoja hapa hajaja leo ana shuhuda nzito. Mwanae alikuwa haongei. Nilimkuta mani nikamwambia mlete mtoto kanisani. Akaja naye hapa. Na hata tukuongea mama, tuliweka tu mkono akaondoka. Mume wake anamuuliza, huyu mtoto umempeleka kwa mtumishi gani? Nataka na mimi unipeleke huko. Mtoto anaonyesha maelezo sasa anaongea. Nilimwambia leo aje, ajaja.
Alisema mume wake kwamba unipeleke huko nikaombewe na mimi niache pombe.
Ndio nikamwambia huu mwaka subiria kuna mama kubwa atafanyaje? Siku sio shangaa hapa maiti inakuja inainuka hapa. Haya mambo nakwambia kila siku. Na si utukufu wangu wala wa mtu yoyote. Utukufu huo ni wa nani? Wakati yule mama nimekaa anakuja kuniambia, ananiambia mchungaji, kwanza alikuja kwanza amekuta nimekaa pale nyumbani akapi. Basi yani kwa kweli Mungu kwa kweli Mungu. Unajua aliponiambia hilo jambo, nilisikia kutetemeka miguu na mifupa ndani. Nikajikuta nasikia kuanza kulia na kumshukuru Mungu kwa sababu usichukulie kitu cha kawaida. Kuna watu wanatafuta kuombea watu miujiza itokee na itokee. Sasa Mungu anapokutumia ukianza kuchukulia kawaida, maana yake Mungu anaweza akafungua mlango. Nilisikia mapaja hapa, nikasema huyu mtoto ambaye ilikuwa ni kitu ambacho yeye mwenyewe, sikiliza, hii sio mambo ya kutunga, sio kwa sababu tumetunga. Atakuja hapa yeye mwenyewe na mume wake ndio sio mimi. Najua mwingine atakwambia hapa mchungaji anapiga debe ya ushuhuda. Hivi haya mambo tufanyeje? Hatutungi. Na utayaona makubwa zaidi ya haya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba tu vile watu wa Ilala hapa hawaelewi kwamba hapa Mungu ameweka hapa neema yake, wakaamua kukimbia. Na kuna mwingine nimesikia sijui ana uvimbe, si vimbe 4 operation. Nishaambia aje hapa. Akija tunafuta uvimbe na utatokea tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu tu akiamini hapa kuna neema ya Mungu kubwa sana. Ndio maana nashangaa wewe unanipigia mchungaji, sijui ndugu yangu ulikuwa wapi usimwambie habari za madhabahu. Hebu waambie watu. Una ndugu anamwambie hivi, sikiliza, huku sio kwa mganga, tutake hela, hatuonani na mtu kwa hela, aje kwa imani na atatoka akiwa mzima. Hey. Alikuwa na neno lingine. Haya, barikiwe sana. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani atakuja yule mama, mwambie sasa aje. Na nilimwambia leo afike na sijui kwa nini hajafika. Aje kabisa, ule shuhuda ni mkubwa wa kumtukuza Mungu, wala sio mimi, wala sio mtu yeyote. Utukufu ni wa nani? Ni wa Yesu Kristo. Mimi sina uwezo wa kuponya mtu. Unanielewa? Amini wa kawaida, mimi mweupe sana. Kinachosaidia ni Yesu tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Mungu hatuwezi kufanyaje? Kuuchukua, ni wake yeye. Unapoona tunaweka shuhuda hizi sio kwa sababu tunajitukuza, ni kwa ajili ya Mungu atukuzwe. Kadoshia taya. Iparamanderebosi. Labrakadosha taya. Come out. Toka kwenye hilo tumbo. Kila nguvu ambayo imekaa, kila nguvu iliyojificha, kila nguvu iliyokaa hapo, na kuamuru na kuapisha kwa jina la Yesu. Achia hata mikono yake, Achia hata mikono yake. Kila nguvu mlio nayo inaharibika saa hii. Inaharibika saa hii. Toka saa hii. Jina la Yesu. Fire. Fire. The name of Jesus Christ. Haya, moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Come out the name of Jesus. Toka saa hii katika jina la Yesu. Pigwa hiyo nguvu saa hii. Inaharibiwa kwenye mabega yako. Pigwa katika jina la Yesu. Ramandesi yataya. Luprakadeshi yataya. Levrakadosi. Come out. Kila uweza wa nguvu yenu inaharibika. Kila uweza wa mamlaka yenu inaharibika. Toka kwa jina la Yesu. The name of Jesus Christ. Kila nguvu yote ya giza na ya adui. Jina la Yesu. Damu ya mwana.
Kweli inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema.
Jina la Yesu.
Oh, inanena mema.
Jina la Yesu.
Inanena mema.
Toka saa hii. Toka kila roho ya adui. Jina la Yesu. Achilia nguvu ya Mungu saa hii. Damu ya Yesu. Rabashikiteliamante. The name of Jesus Christ. Naamuru saa hii katika jina la Yesu. Tunaiamuru nguvu ya Mungu sasa. Pita kwenye mwili wako. Kila vita malangoni ya magonjwa. Toka in the name of Jesus. Toka kila roho. Toka kila roho. Toka kila ufalme. Unaondoka saa hii. Toka saa hii katika jina la Yesu. Nguvu ile ile ya kimagonjwa, ya udhaifu, pigwa katika jina la Yesu. Pigwa katika jina la Yesu. Pigwa katika jina la Yesu. Come out in the name of Jesus. Haya, achia mwili wake, achia viungo vyake, achia ufahamu wake katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo. Tunatakasa mikono ya Bwana kuibariki. Tunaachilia neema yako juu ya mwanamke huyu kwa jina la Yesu Kristo. Baraka ya mbingu na neema yako katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo Yesu. Lebradesh.
Damu inanena mema.
Ina umechoka?
Inanena mema.
Ina nena mema.
Oh, inanena mema.
Ina
Inanena mema.
ina nena. The name of Jesus Christ. Kila roho na pando la adui iliyokaa juu ya baba huyu, toka kila roho kwa jina la Yesu. Nenda kutakasa maisha mtu huyu kwa damu ya mwana kondoo. Naamuru spirit mpya, naamuru roho mpya. Takarudi kule nyumbani, Mungu akaeke roho mpya. Pokea neema mpya. The name of Jesus. Tunapanda kibali. Naweka kibali cha kimungu kwako katika jina la Yesu. Kibali kikapatikane kwako. The name of Jesus Christ.
Inashinda yote.
Inua mikono yako Baba, ninaachilia neema yako saa hii.
Yote.
Mtu huyu amekata tamaa.
Damu ya Yesu.
Na unaona vita imekuwa kubwa, naoni mlango wa kupita.
Oh, inashinda yote.
Natangaza mlango wa kupita katika jina la Yesu.
Damu yenye
Kila vita inayokukabili mbele yako, Bwana akaimalize katika jina la Yesu.
oh, ina
Kila vita kimalango kwenu, wakati wa kuinuliwa vita inainuka, wakati wa kufurahi vita inainuka. Kila mlango wa kimateso, kila roho adui anayopenyeza kwenye moyo, kila adui anayepenyeza kwenye moyo wako, kila nguvu adui anayopenyeza kwenye moyo wako, kila nguvu adui anayopenyeza kwenye moyo wako, naamuru sasa inaondoka. Naamuru hiyo roho katika jina la Yesu. Naamuru kila mawazo, naamuru kila kukata tamaa, roho ya adui inayopenya ndani yako, roho ya adui inayopenya ndani yako, inayoleta kukata tamaa, inayoleta kuchoka, inayoleta kutokuona mpenyo, naamuru hiyo roho ing'oke, naamuru hiyo roho ing'oke, naamuru hiyo roho ing'oke. In the name of Jesus. Naamuru hiyo roho ing'oke, naamuru hiyo roho ing'oke, naamuru hiyo moyo ing'oke kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kila roho katika jina la Yesu ambayo inaleta kukata tamaa, pigwa hiyo roho katika jina la Yesu.
Kila roho inayopambana kwenye malango, kila roho inayopambana kwenye malango yako, in the name of Jesus, naamuru kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Kila roho inayopambana kwenye malango yako, pigwa katika jina la Yesu, na ing'oke kwa damu ya mwana-kondoo, na ing'oke kwa jina la Yesu, na ing'oke kwa jina la Yesu. Tunaachilia malango yako kuwa sawa katika jina la Yesu. The name of Jesus Christ. Uponyaji wa kimungu ukae juu yako, uti wa mgongo apate nguvu sawa. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Pokea neema hiyo kwa damu ya Yesu. Toka kila roho ya adui, toka kila roho ya magonjwa, toka kila roho ya mauti, toka kila roho za ulemavu. The name of Jesus Christ. Tunatangaza neema ya Mungu kwako. Ninatangaza kibali cha Mungu kwako.